Ndio yule Abu Umeir yule aliyosema kusikiza redio Imani haramu, kusikiliza Qur'ani, yeye mwenyewe anaita Qur'ani za watu wa bid'a haramu.
Kwa usisikilize watu wa bid'a. Hata Qur'ani ya mtu wa bid'a hatakani kusikiliza. Hata Qur'ani ya mtu wa bid'a hatakani kusikiliza.
Ndio tusikize Qur'ani yako hivi?
Qala ma jituhum bihi as-sihr. Qala ma jituhum bihi as-sihr. Qala ma jituhum bihi as-sihr.
Ndio tusikize Qur'ani yako hivi?
Khawfan min fir'auni wa mala'ihi an yaftinakum. Khawfan min fir'auni wa mala'ihi an yaftinakum. Khawfan min fir'auni wa mala'ihi an yaftinakum.
Ndio tusikize Qur'ani yako hivi?
Falamma ja'ahum al-haqq qalu hadha sihrun mubin. Falamma ja'ahum al-haqq qalu hadha sihrun mubin.
Unabadilisha maneno, Allah hajasema hivyo.
Fajawazna libani Israila al-bahra fa'atba'ahu fir'aun wa junuduhu.
Ukipewa hapa usichukue huku tena. Tumekwambia kukosea kidogo basi kosea kidogo. Makosa 14 hivi yamepangana hivi.
Fatahna alayhim abwaba kulli shay'in. Fatahna alayhim abwaba kulli shay'in.
Hujahifadhi Qur'ani au shekhe, lakini hupitii Qur'ani. Qur'ani umeweka kule Ramadhani mpaka Ramadhani. Na mashekhe hao hivyo, basi hata karatasi mbili kwa siku basi pitia msahafu umalize, japo karatasi mbili kwa siku pitia. Jambo la pili ambalo nataka kulizungumza hapa, nataka niogelee kidogo, ni kuhusiana na masala ambayo yanatumika sana hivi sasa katika kipindi tulicho nacho, bali ni jambo lililozoeleka sana kumdogosha au kumwangusha yule ambaye hatukubaliani naye kwa kutumia makosa yake labda ya lugha au ibara yani za lugha kwenye kitabu, au masala ya kukosea katika alfadha za Qur'an, au masala ya kukosea kutamka jina la shekhe katika mashekhe. Limekuwa li jambo linaenea sana na imekuwa inaonekana ni hoja sana, kwa sababu imetumika kuwa ni hoja. Fulan, yani nakusudiwa mimi, ilmu yake ni dhaifu, ilmu yake ni ndogo. Kwa nini anakosea kwenye Qur'an, anakosea kwenye kusoma jina vitabu kadha wa kadha wa kadha. Ni hivi tumefikia. Basi hapa nataka mwanafunzi unisikize vizuri, ambaye unasoma ilmu, ya kwamba kinachotumika si hoja wala hakistahiki kutumika, lakini kinatumika kwa sababu ni katika mifumo ya kijadida ya kumdondosha yule wasiyemtaka. Sasa sisi tutaka kuufunga mlango huu kwako wewe mwanafunzi unayetusikiliza hivi sasa. Nisikize vizuri kwa makini. Nisikilize vizuri kwa makini. Ndani ya swafu za majadida kuna watu wanatukana wakati wa kusoma Qur'ani, lakini hawakuambiwa kitu mpaka leo. Ndani ya swafu za kijadida kuna watu wanavuruga ibara za lugha ya Kiarabu, hatukusikia kuambiwa kitu chochote mpaka leo. Sasa nayataja haya, mimi siwakusudii hawa nitakaowataja, bali nakukusudia wewe mwanafunzi upate mazingatio. Kumbe mpaka huyu anaonekana shekhe mkubwa anavuruga lugha ya Kiarabu kama hivi. Kumbe mpaka huyu anayesema mimi sikusalimii wewe kwa sababu si mtu wa sunna, mimi msisikilize Qur'ani za, kumbe hata huyu naye anayetoa watu katika sunna, kumbe hata yeye kusoma Qur'ani hajui vile vile. Basi wewe mwanafunzi utajiprepare kujiweka katika mazingira mazuri, usije ukafanana na wao. Hili jambo nataka ulisikize vizuri kwa makini sana. Sikiza kwa mfano, naanza kutaja baadhi ya mambo ambayo yanapita katika ndimi zao hawa kuhusiana na masala ya Qur'an. Hii inatumika sana, hajui kusoma jina la kitabu. Yani pahala umekosea, labda ulimi umeteleza, pahala pa fatha umeweka kasra, pahala pa kasra umeweka dhamma, pahala pa hivi umeweka hivi. Hiyo imekuwa ni hoja kubwa. Sasa hii hoja nataka tuifunge. Najua wakiyasikia haya watakosa usingizi. Si malengo yetu kuwakusudia hao ambao tutawazungumza, ila tumelazimika ili kuwafanya wao kuwa ni ubao, kuwasomesha wanafunzi msiwe hivi ambavyo wako hawa. Una hoja ya kielimu, rekebisha, tutakwambia wewe ni katika ghuraba alladhina yuslihuna idha fasada an-nas. Huna hoja ya kielimu, kaa kimya, usitumie kukosea mtu fatha na kasra. Hiyo ni hoja yako wewe ya kwamba fulani hana kitu. Hana kitu? Hebu tuone. Kuna bwana mmoja hapa kwetu Zanzibar anaitwa Abu Umeir. Naanza taratibu, nakuja kabisa tena kama makini, nakuja uko mbele, nakuja kumkamata Abu Hashim, nakuja kumkamata Abdullah Humaidi. Naomba ukae makini kwa makosa ya kilugha tutakayoyataja hapa na makosa ya Qur'ani. Sikiliza utumbo huu kisha jiulize, nani aliyenyanyua mdomo kuambia hawa hawajui? Ni nani aliyenyanyua mdomo kuwatia dosari hawa katika makosa haya tutakayoyataja? Nisikize kwa makini bila ya kuchukua muda mrefu. Nataka kuufunga mlango huu leo. Ala, tumekosea kwenye kusoma jina la kitabu, sio? Tumekosea kusoma kwenye sijui jina la nani, sio? Hebu sikiza vizuri. Huyu bwana anaitwa Abu Umeir, kwetu hapa ndo anatumika sana kukuza vurugu za kisalafi.
Masala ya kukata sijui fulani si salafi, atumika yeye sana. Hebu msikilizeni hodari wa kukata watu katika usalafi alipokuwa anaisoma aya inayosema falamma jaahumul haqqu min indina qalu inna hadha la sihrun mubin. Aya hizi zote tutakazosoma hapa zipo katika suratu Yunus. Alikuwa akitoa khutba. Sikiliza aya 14 zilizojipanga, 1 2 3 4, aya 14 anakosea makosa 15 ndani ya aya 14, makosa 15 ya Qur'ani. Naomba tusikizane vizuri, kisha hapo ndo tutajenga swali baada ya kumaliza kumsikiliza huyu bwana. Sikiliza yeye anavyosoma Qur'ani. Huyo anasomaje?
Falamma jaahumul haqq qalu hadha sihrun mubin. Falamma jaahumul haqq qalu hadha sihrun mubin. Falamma jaahumul haqq qalu hadha sihrun mubin. Ilipowajia wao haki watu wa Firaun wakasema la, huu ni uchawi uliokuwa wazi kabisa.
Ndani ya aya moja pana makosa matatu. Kosa la kwanza ni kuacha min indina, kosa la pili ni kuacha inna ambayo ni harfu ya taukid, na kosa la tatu ni kuacha lamun muzahlaqa ambayo inakuja huko mbele la sihrun mubin. Aya hii ya Qur'ani inasomwa falamma jaahumul haqqu min indina qalu inna hadha la sihrun mubin. Aya hii inasomwa hivi. Mzee wetu hodari wa kuambia watu mimi sikusalimii kwa sababu wewe si mtu wa sunna, basi mtu wa sunna huanza kuhifadhi Qur'ani kwanza, havurugi kama hivi. Ndani ya aya moja makosa matatu, hapo ni padogo padogo ndugu yangu. Sikiliza alivyokuja kuisoma tena aya inayofuata zinazofuatia mbele hapo.
Falamma alqaw, zama walipotupa, qala ma jituhum bihi sihru, qala ma jituhum bihi sihru, qala ma jituhum bihi sihru. Haya mlokuja nayo ni uchawi. Musa anawaambia inna Allaha sayubtilu, Allah tabadilisha amali yenu. Inna Allaha la yuslihu almufsidin, inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, Allah atengezi matendo yenye kufanya ufisadi.
Aya hii nayo ndani yake kakosea makosa haya mawili. Ewe mwanafunzi nisikilize vizuri, usimpatilize mtu kwenye kuteleza kwenye lafdhi ya Qur'ani. Mathalan kakosea bahati mbaya, ulimi umeteleza, au kwenye ibara ya lugha ya Kiarabu. Hii ni alama ya kwamba wewe umefilisika kihoja, na kama utatumia mwanya huo yatakukuta kama anayokuta hawa. Hawa ndo wanatumia hiyo, oh, fulani kakosea, kakosea, sio? Sikiza basi makosa yako, sikiza vizuri, kama ulikuwa hujajisikia ujisikie. Aha. Falamma alqaw, aya inasema falamma alqaw qala Musa, yeye akasema falamma alqaw qala ma ji'tuhum bihi sihru. Ma ji'tuhum, anasema ma ji'tuhum, wakati Qur'an inasema ma ji'tum bihi sihr.
Falamma alqaw, zama walipotupa, qala ma jituhum bihi sihru, qala ma jituhum bihi sihru, qala ma jituhum bihi sihru.
Kwa hivyo ndani ya aya hii pana makosa mawili. Kwanza ameruka neno Musa, falamma alqaw qala, yeye anasema hivyo. Kisha ma ji'tum bihi sihr, yeye anasema ma ji'tuhum bihi sihr. Ndani ya aya moja panapatikana makosa mawili, na ukijumlisha na yale ya nyuma yanakuwa haya ni makosa matano. Haya, huyu huyu hodari alipokuja mbele katika aya mbele hapo inasema
Fama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumihi, hawakuamini katika watu wa Musa isipokuwa kikundi kichache katika watu wake. Kwa nini? Khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum, khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum, khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum.
Kosa la kwanza, baada ya kusema ala khawfin kwa jar na majrur, yeye akaweka nasbi, yani khawfan, khawfan. Kosa la pili, baada ya kusema min fir'auna, yeye akasema min fir'auni, kitu ambacho katika lugha ya Kiarabu hakikubaliki milele, kwa sababu Fir'aun ni mamnuu min as-sarf, walmani'u lahu min as-sarf al-alamiyatu wal-ujma, na mamnuu min as-sarf la yujarru bil kasra bal yujarru bil fatha illa idha udhifa au dakhala alayhi al. Mamnuu min as-sarfi hawezi kuingia jarri ya kasra isipokuwa kwa masharti mawili. Sharti la kwanza iingiwe na alif na lam au awe ni mudhaf. Na hapa neno Firaun halina alif na lam wala haliko katika sehemu ya kuwa ni mudhaf. Kwa hivyo lazima iwe jarri yake ni ya fatha. Hii ni lugha ya Kiarabu inahukumu hivyo, min Firauna. Yeye akasema min Firauni, Abu Firauni. Kisha aya inasema wa malaihim, yeye anasema wa malaihi. Aya inasema an yaftinahum, yeye anasema an yaftinakum.
Fama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumihi, hawakuamini katika watu wa Musa isipokuwa kikundi kichache katika watu wake. Kwa nini? Khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum, khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum, khawfa min fir'auni wa malaihi an yaftinakum.
Ndani ya aya moja mtu kama huyu anakosea makosa manne, na ukijumlisha kutokea huko tulikotoka, maana hapa patakuwa pana makosa 9 kutokea huko tulikotoka. Ashakosea makosa 9 ndani ya hutuba moja hiyo hiyo mtu anahutubu. Huyu tumwambieje huyu? Lakini hili swali wala sisi la kujiuliza sisi, hilo watajua wenyewe. Sisi tuwafundisha, tuwafanya wao kuwa ni ubao kuwafundisha wanafunzi ya kwamba makosa yapo. Sasa mtu anaweza kateleza ulimi, lakini sio hivi hivi, si kuteleza ulimi, makosa 9. Hebu ngoja, wala hapo ni bado hapo. Hiyo min Firauni hiyo wala bado hiyo. Jamaa huyu aliposogea mbele kidogo,
Qala Musa liqaumihi, qala Musa liqaumihi, qala Musa liqaumihi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin.
ndani ya aya moja makosa mawili, maana ukijumlisha hapa unapata makosa 11 kutokea huko tulikotoka nyuma. Aya inasomwa waqala Musa ya qaumi, sio qala Musa liqaumihi. Huyu ni hodari hapa kwetu Zanzibar, kwa wale ambao hawakai hapa Zanzibar ndo hodari wa kuwatoa watu katika usalafi huyu. Hayo ni makosa 11 hayo. Kosa la 12,
Mpaka Allah alipomwambia Musa, thumma auhaina ila Musa, thumma auhaina ila Musa, thumma auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bimisra buyuta waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimu as-salata wa bashiril mu'minin.
Allah anasema wa auhaina, yeye anasema thumma auhaina. Hii thumma imetokea wapi rafiki yangu?
Thumma auhaina ila Musa, thumma auhaina ila Musa.
Ndugu yangu mwanafunzi, ndugu yangu Muislamu, ukiwa na malengo ya kuja kuwa mwalimu, ukija kuwa na malengo ya kuwa shekhe, usiwe kama hawa eti wanamkosoa mtu, hawa wanamkosoa mtu kakosea kusoma jina la kitabu. Umeona wewe unavyotokana kwenye maneno ya Allah tabaraka wa taala. Allah kusema hivi, basi kosea mara moja tukupe udhuru. Wallahi haya ni makosa 12 mpaka hapa tumefika. Kosa la 12 anakosea. Allah kusema thumma auhaina, Allah anasema wa auhaina. Kama haitoshi hapo,
Fajawazna libani Israila al-bahra, fajawazna libani Israila al-bahra, fajawazna libani Israila al-bahra fa'atba'ahu Fir'aun wa junuduhu, fa'atba'ahu Fir'aun wa junuduhu, fa'atba'ahu Fir'aun wa junuduhu baghyan wa 'adwan hatta idha adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha alladhi amanat bihi banu Israil wa ana min al-muslimin.
Aya hii kakosea makosa matatu ndani yake vile vile. Maana Allah anasema wajawazna, yeye anasema fajawazna kwa fa. Kisha Allah anasema bibani Israila, yeye anasema libani Israila. Kisha faatba'ahum Firaunu, yeye anasema faatba'ahu Firaunu. Yani subhanallah, yani haya makosa huyu akiambiwa hebu itie irabu hivi unavyokuwa faatba'ahu, faatba'ahu. Hapa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala asema bi bani Israil, maki bani Israila hii ni jamu bani Israil. Yeye subhanallah sema faatba'ahu, ukiambiwa tia irabu hapo unaweza kutia irabu, ni makosa. Utafikiria mtu labda, utafikiria, nasema utafikiria labda mtu kanywa hivi kidogo kisha kapanda mimbar anatoa maneno hayaeleweki katika. Hii ni khutba moja, usije kufikiri ni khutba hizi tofauti, ni khutba moja, mtu yuko juu ya mimbar anakosea makosa kama haya. Salafi hakuna kama yeye, wote sio masalafi. Basi Allah tabaraka wa taala asema wajawazna bibani Israila. Halafu cha kushangaza hizi aya katika Qur'ani, maki aya kama hii inaonyesha wazi kwamba mtu hajihifadhi Qur'ani. Aya hizi zote zilizokuja katika Qur'ani zimekuja aya mbili zenye sampuli moja, zote zinasema wajawazna bibani Israila albahra. Moja hii ipo katika suratu Yunus, faatba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwa. Na moja ipo katika suratu Al-A'raf, Allah tabaraka wa ta'ala sema wajawazna bibani Israila al-bahra faataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Kwa hivyo haya ni makosa 15 ndani ya sura moja, Suratu Yunus, kuanzia kwenye aya hiyo mpaka ukijumlisha aya zote hizi ni aya 14 zilizokaliana, anakosea makosa 15. Nani huyo? Abu Umeir huyo. Sio hapo, ndani ya khutba hiyo hiyo akainukuu, kuna aya inasema katika Suratu Al-An'am inasema,
Falamma nasu ma dhukiru bihi, zama waliposahau yale ambayo walokumbushwa na Mola wao, fatahna alaihim abwaba kulla shay'in, fatahna alaihim abwaba kulla shay'in, fatahna alaihim abwaba kulla shay'in, sisi tukawafungulia milango ya kila kitu.
Yalipofika hapa fatahna alaihim, akasema abwaba kulla, hata mudhafu na mudhafu ilaihi maskini na mpatabu, abwaba kulla. Abwaba kulla umetoa wapi ndugu yangu? Basi sisi twafahamu kwamba ulimi wa mtu unateleza, lakini je, nakuuliza ndugu yangu mwanafunzi, na wauliza na wao maduati wa kijadida, hivi hivi ndio mtu anakosea kweli, tumpe udhuru? Twajua sisi kwamba mtu anaweza kukosea, wala hatuna mashaka kwenye hilo. Hivi huyu tunampa udhuru kwamba aya 15 unaziharibu, aya 15 ndani ya khutba moja? Nakupa onyo ewe mwanafunzi, usije ukawa watu kama hawa. Akikosea mtu mpe udhuru. Lakini wao wamesema, oh, Muhammad Bachu bwana hajui hata Qur'ani bwana, ilmu yake ndogo. Ngoja basi tukuonyeshe watu ilmu ndogo. Watu wenye elimu ndogo wanakuwa kama hivi, aya 15. Huyu sasa hakuna nafasi ya kumpa udhuru huyu. Haya, ndugu yangu Muislamu, nataka nimalizie nukta hii, maanake hapa haya makosa nikiyakusanya kutoka huku na huku ni mengi kweli kweli. Nataka nikupe wasia wangu na nasaha yangu, using'ang'anie yani kuingia katika mambo haya ya dawa ya kusomesha na nini kabla hujahifadhi Qur'an. Utapata tabu. Angalia watu wanavyopata tabu hawa. Hifadhi kwanza Qur'an na maulama na athar za salaf kwenye hili la kuhifadhi Qur'an, kisha ndo kuvamia ilmu. Wallahi athar za salaf ziko nyingi sana. Leo kama tutaamua kuzinukuu, muda wangu wote nitaumaliza kwenye mazungumzo ya mtu huyu, na sikusudii hivyo, muda wangu wote niumalize kwenye mazungumzo ya mtu huyu. Mwisho nataka nikupe na faida kwamba binadamu unaweza ukawa ushahifadhi Qur'ani wewe, lakini still ulimi wako kateleza. Nisikilize vizuri. Wallahi kuna mashehe wa haram, mashehe wa haram pale, maimamu wale wanaoswalisha pale, kina Sudesi, Shuraim, Mahir al-Muaiqali, Abdullah al-Juhani, kadhalika kina Yasir Dosari, wote hawa kina Yasir na wote hawa wallahi wana makosa, wanakosea, wala huwezi kuamini wewe namna vile ambavyo wanakosea. Siku moja Sheikh Shuraim wakati naswalisha alikosea kwenye aya dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Yeye alikuwa anasema hudan lilalamin. Wallahi huyu ni mtu ambaye ashahifadhi Qur'ani na ulimwengu unamshuhudia, anakosea kama mtoto mdogo anakosolewa.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للعالمين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للعالمين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ukija kwa Abdullah al-Juhani alipokuwa anasoma aya ile katika Alif Lam Mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil-haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal-injil. Hii nazzala alayka al-kitab akaikosea Abdullah al-Juhani na watu wakamkosoa, na still bado akawa inampa tabu baada ya kukosolewa.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من التوراة. نزل ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من التوراة وأنزل نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من.
Hivyo hivyo Mahir al-Muaiqali. Mahir al-Muaiqali naye siku moja akiwa anaswalisha alikosea kwenye aya inayosema Falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna anil fasadi fil ard illa qalilan mimman anjayna minhum wattabaa alladhina dhalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Aya hii akaikosea na yeye akakosolewa kama mtoto mdogo.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد إلا قليلا ممن فلولا كان من القرون من قبلكم ينهون عن الفساد إلا قليلا فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد إلا قليلا فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد إلا قليلا ممن أنجينا منهم فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم.
Kadhalika ukija kwa huyu Yasir, naye alipokuwa anasoma wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana fa arsilhu ma'iya rida an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun, akakosea katika aya hii, akakosolewa naye vile vile, ikampa tabu.
وأخي هارون هو أشد، وأخي هارون هو أفصح مني، وأخي هارون هو أشد، وأخي هارون هو أشد من.
Kadhalika Imamu al-Haramain Sheikh Sudais na alipokuwa anasoma aya ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu, pia na yeye neno taghtasilu likampa tabu, likamtesa, kila akikosolewa pia likawa linamhangaisha.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى وإن كنتم جنبا يا.
Haya yote nakutajia ndugu yangu Muislam ili uelewe kwamba unaweza kuwa umehifadhi Qur'an lakini bado still ikawa Qur'ani inakutoka katika mdomo, unaisahau, inakupa tabu. Kwa hivyo akikosea mtu haambiwi hajui. Hivi hawa mashehe wote tuliowataja hapa, nani anaweza kuthubutu kusema kwamba hawa hawajui Qur'ani? Lakini wamekosea, tena wamekosolewa vibaya vibaya kabisa. Hii ni funzo kwa kila mwanafunzi ambaye anapenda kufuatilia vizuri mambo ya ilmu ya dini kisha anataka kuwa shekhe baadaye.